Nĩ watinda wega kuma rĩrĩa tuma nawe mathaa-inĩ ma kĩroko, na rĩu nĩ ndĩragĩtĩkia nĩ ũkoretwo wĩna mũthenya mwega, mũthenya wĩna kĩrathimo kĩa nyene. Nĩ twagomana o rĩngĩ hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Icirĩro Special. Ngwĩra hingo ciothe waigua nĩ Icirĩro Special ũkamenya twĩna mũgeni na nĩ tũgũkorwo tũgĩcira maũndũ ma mwanya. Na thĩinĩ wa studio tukĩrĩ na coordinator wa kĩama kĩa DCP wa gĩtarũ kĩa Nakuru oro ũndũ ũmwe na Rift Valley at large, na nĩ tũgũkorwo tũgĩcira nake ũhoro wa maũndũ marĩa marakĩyumĩria gũkũ bũrũri-inĩ, o ningĩ tũkĩnokoragĩria mũno ũhoro wa icera rĩa mũtongoria wa kĩama kĩrĩa aragĩ-coordinate gũkũ Nakuru, nĩkĩo kĩama kĩa DCP. Woni waku naguo mwĩroreri nĩ mũhingũrĩre harĩa raini-inĩ itũ ya SMS, na no ũingĩre harĩa ũtige ndũmĩrĩri yaku, nĩ tũkũmĩamũkĩra wega ta wega. Na ũmũthĩ no tũgũthiĩ tũgĩtukanagia rũthiomi ũguo nĩgetha tũkinyĩre andũ a mĩhĩrĩga yothe hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na ũhoro ũcio ũkorwo ũkĩrĩ mwega mũno. Koguo ithuĩ tũgĩtukania rũrĩmĩ ndũkae ũkĩrigwo kaĩ kũragĩthiĩ namna gani. No nĩ gũbanga wĩra nĩguo gũtigĩrĩra atĩ andũ othe a gĩtarũ kĩa Rift Valley nĩ maragĩkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP kana coordinator wa kĩama kĩa DCP na njĩra ĩgwete. Rĩtwa rĩakwa niĩ nĩ Kim Mwangi, na Ngai kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya mwanya ya Icirĩro. Tũtwarane rĩu kinya mathaa macio mangĩ tũgĩcire maũndũ maya na wariĩ na ũrikĩru wega ta wega. Na no nyandĩkĩre ndũmĩrĩri na kũrĩa mũtambo-inĩ wa Facebook Riri TV, oro ũndũ ũmwe na kũrĩa mũtambo-inĩ wa YouTube nĩ ndĩrona twĩ ĩmwe kwa ĩmwe, Riri TV Official. Kũu guothe wona wathiĩ watũmatha nĩ ũgũtũkora, tũkorwo tũgĩcira ũhoro ũcio na tũgĩtwarana wega, nawe ũgĩcangĩra wĩ mwena ũcio ũngĩ, ũhoro ũcio ũkorwo ũkĩrĩ mũthaka na mwega mũno. Hatakĩrĩ ũndũ ũngĩtanganja ĩragwo ĩ mũkanya ndĩkanyagĩra ĩrĩa ĩngĩ, na tondũ mũgeni nĩarĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio, Bwana Dr. Wachira, good evening, how are you?
Yes. Good evening.
Uko salama?
Niko salama kabisa. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kunipatia kipaji cha uhai na kuibariki Kenya hii yetu na Nakuru hii yetu ambayo ndio tutasemaga it is the hot pot, no, hiyo ndio yani kilele ama chanzo cha siasa katika hapa Kenya yetu.
Naam. Naam. Okay.
Na jambo la kwanza ningependa kufikisha salamu za mwalimu wetu. Nilikuambia last time wakati tulikuwa hapa, mwalimu wetu ni Profesa Rigathi Gachagua, His Excellency, na nikamkwambia kwa sababu ya nimuite mwalimu wetu, nilikuambia sisi katika chama chetu cha DCP sisi hatufanyi siasa, sisi ni kufunza Wakenya mambo ambao walifanyiwa na wazungu, mambo ambao tumepitia katika serikali ambazo tumekuwa nazo, na ndivyo Wakenya wajue mambo ambao wanayapitia.
Naam.
Na pia ningefikisha salamu za Secretary General wetu Mheshimiwa John Methu, na pia mkubwa wangu, the Executive Director of the DCP, Bwana Hezron Obaga, na salamu zote katika Kenya hii, na pia salamu za aspirant wetu hapa Nakuru, na pia katika bonde hili la Ufa, na pia salamu zote zetu za wafuasi wetu Kenya na Nakuru ambao wako katika chama chetu cha DCP.
Naam. Sasa Daktari Wachira, kuna wakati nilizungumza na mmoja wa waniaji ambao wanatarajia kuwania na tikiti ya chama cha DCP na akaniambia kwamba mna kikao cha kutayarisha mambo ya msafara ambao unakuja tarehe 14 ambayo ni Ijumaa hii. Sijui mambo na mipango imenoga ama namna gani?
Mipango tumepanga kila kitu na tumeachilia kila kitu iko sawa, na tumehakikisha safari ya mheshimiwa wetu party leader Rigathi Gachagua, His Excellency, itakuwa ya kufana na itakuwa ya kufanikisha maono yetu na bidii yetu kwa Wakenya kama chama na kuwaelimisha mambo ambayo yamefanywa kwa njia ambayo haistahili, lakini kuna ule utaratibu kupitia katiba yetu na system za serikali venye zinahitaji kufanya kazi. Kwa hivyo ziara ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua katika hapa Nakuru, katika kaunti moja ya Bonde la Ufa, itakuwa tarehe 14 hii Ijumaa, na kwa sababu ya venye tumesema leo tubadilishe lugha, ni kwa sababu leo nimekuwa kule Rongai, nimekuwa kule Kuresoi Na jana pia tulitembea hiyo safari yote kutoka Naivasha, tukakuja Gilgil, tukakuja Barnabas, Free Area hapa Nakuru East, Nakuru West, tukaenda all the way to Rongai. Na wakaniambia coordinator, hilo wakati mwingine uliongea vizuri sana kwa Kikuyu mpaka tulikuwa tunatafuta mtafsiri. Nikamwambia hata kama Kiswahili ni ngumu kidogo, na pia nimezaliwa hapa, na pia nilisoma Kiswahili katika chuo kikuu cha university before nifanye degree ya filosofia, nitajaribu leo ndio tuweze kupitisha ujumbe mpaka kwa wao, kwa sababu ni watu ambao hata ambao wanaongea hii lugha zingine bila hawa watu wetu bado wanafuatilia kenye Mheshimiwa Rigathi Gachagua anasema.
Naam. Naam.
Na kitu ambacho kilishangaza leo nikiwa pale katika kambi ya moto, tulikaa na wazee wa jamii ya Wakalenjin, wakaniambia uende uongee Kiswahili leo ndio tusikie venye unasema, kwa sababu kiongozi yako hata kama saa zingine anazungumza lugha ya mama akiwa kule nyumbani, huwa anatafsiri kwa Kiswahili ama lugha ambao kila Mkenya anaisikia ndio aelewe Kenya amesema.
Naam.
Wakaniambia juzi hii mkubwa yao huyu rais wetu William Ruto, kuna mahali alitembea akaongea Kikalenjin yote, nao wakamsikiza wakamwambia, tumezoea wewe kukuja kupembeleza sisi, ndio tukuone wewe ni mtu ambaye anaelewa na anatujali kama jamii, lakini hivyo umesema, tungependa urudie kwa Kiswahili ama kwa lugha ambao Wakenya wote watasikia venye wewe unatuambia, kama venye Mheshimiwa Rigathi Gachagua hata akiongea lugha ya mama akiwa pale kwao anatafsiri Kenya anasema, Wakenya wote wanaelewa. So hapo nikasoma kitu kikubwa sana, ati Kenya yetu kupitia kwa party leader wetu ambaye ni profesa wetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua ameweza kuelimisha Wakenya mpaka wameweza kujua haki zao, wameanza kujua vile serikali inatakiwa iwahudumie, wameanza kuelewa mambo yote na system venye zinafanya kazi. Lakini wakikompea na kenye wanapata pale kwa ground na watu wanasema ati mtu ni wao, wanaona hakuna. Kwa hivyo hiyo ndio sababu tumesema leo, hata kama tunazungumzia Wakenya wote leo, wacha tuzungumzie Kenya yetu, kwa sababu Nakuru ni kama Kenya.
Naam.
Nakuru ni kama Kenya kwa sababu hapa Nakuru tuko na makabila yote.
Naka.
Tuko na Wakikuyu, tuko na Wakisii, tuko na Wakalenjin, tuko jamii zote ziko hapa. Na ndiposa walisema huyu mtu anatutenga pale kando, anatuongeleza Kikalenjin yetu, alafu tena Kenya anatuambia ni kutudanganya. Tukimwambia rudie na Kiswahili hataki, ndio Wakenya wote wasiki. So wakasema huyu jamaa kuna venye anatudanganya. Na ndiposa sasa tukamwalika Mheshimiwa the party leader and the former deputy president and the people's deputy president, His Excellency Rigathi Gachagua, akuje. Sisi sio yeye alisema atakuja, ni sisi tulisema kama wakazi wa Nakuru na wakaaji wa Bonde la Ufa, kuna hiyo mpangilio, tutaenda mpaka hizo kaunti zingine, tuende Bomet, tuende Baringo, tuende Uasin Gishu, zote tutaingia. Ndiposa nikakwambia leo, hata kama saa zingine tunakoroga na hii kituo ni ya Kikuyu, wacha tukoroge, kwa sababu wote walisema watafuatilia leo ndio wasikie safari ya His Excellency Rigathi Gachagua, professor number 1 katika Kenya, kuwafunza good leadership and governance.
Naam.
Ataanzia wapi, atafika wapi, matarajio ambao wako nayo. Ndiposa tuko hapa siku hii ya leo.
Okay.
Yeah.
Nimeshukuru sana daktari, na wakati unazungumza ama unasema kwamba kuna mambo ambayo Rigathi Gachagua amekuwa akiyataja. Kuna mazungumzo ambayo aliyafanya jana akizungumza na waandishi wa habari na pia washikadau kadhaa wa chama cha DCP ambayo alikuwa anaiita ni kama kuangazia tu miaka 4 ya uongozi wa Rais William Ruto. Na kuna mambo kadha ambayo aligusia. Sijui kama coordinator wa chama hichi cha DCP ni mambo gani ambayo yalikuvutia sana katika mazungumzo hayo ya kinara wa chama chenu cha DCP?
Unajua, hata kama sio mada tulikuwa tunaongea leo,
Naam.
wewe uliona wakati alisema ataongelesha taifa letu la Kenya. Kila Mkenya katika hii more than 50 millions of Kenyans walikuwa wanangojea hotuba yake. Na alipokuwa naongea, ukiangalia venye alikuwa amesimama na venye alikuwa anatuelezea maongezi yake kama Rais mtarajiwa na kiongozi wa chama chetu cha DCP, Wakenya walifuatilia. Na kwa sababu ya mambo ambayo aliguza, it's about leadership that we need in this country.
Naam.
Uongozi bora ambao tunahitaji katika nchi yetu ya Kenya. Kumbuka turudi nyuma kidogo, Mheshimiwa Rigathi Gachagua alikuwa the deputy president wa Kenya, naibu wa rais katika hii Kenya yetu. Na tunajua aliingia siasa akiwa kijana mdogo sana. Saizi ni mzee na ni mtu barubaru na anajitolea hali na mali kuhakikisha hii Kenya yetu imebadilika. Tukiangalia viongozi wote
Unamaanisha nini ukisema aliingia siasa akiwa kijana? Tunajua tu aliingia siasa hivi majuzi.
tunajua amekuwa siseme siasa, lakini uongozi wa taifa akiwa kijana wa miaka 20 ya pale, akiwa kijana barubaru.
Okay.
Hakuna sehemu ya serikali ama system ama katiba hajui. Amekuwa pale polisi, amekuwa pale DO, ameenda DC, amekuwa na Rais Moi, wamekuwa na Rais Kenyatta, wamekuwa na huyu tuko naye William Ruto, wamekuwa na Rais Kibaki. Kwa hivyo ni mtu ambaye anaelewa uongozi wa Kenya venye unafaa. Na kitu ambacho William Ruto alimchagua kuwa naibu wa rais, alimchagua kwa sababu alijua huyu ndiye atanisaidia kurekebisha hii Kenya mahali ambapo pengine Uhuru Kenyatta aliachia Mwai Kibaki na wale wengine. Lakini ukiangalia venye walikuja kumng'atua ni kwa sababu alijua mambo mingi sana, na hawa haja yao ni kupora Kenya, uongozi ambao haustahili, siasa ambazo hazistahili. Na alikuwa anamwambia ndugu yake Rais William Ruto, wacha tuache kupanda juu ya magari. Tumechaguliwa juzi, na walipochaguliwa William Ruto siku yake ya pili aliingia kwa gari. Hata wa leo yeye mambo ambayo walikuwa inasema ati ilifanya ang'atuliwe, hakuna jambo hata moja. Hata uliona ile kesi ilikuwa juzi, hakuna kitu ambacho hata koti inaweza mwambia ulifanya. Wenye walikuwa wanafanya hivyo waliona huyu ni mwerevu kati yetu, sisi kazi yetu tunataka kutajirika, na huyu naibu wa rais anatuambia tuhudumie Wakenya. Ndiposa walipomng'atua, yeye ni mtu ako na mali yake, ni mtu ako na bibi yake ambaye ni mama wetu mchungaji Reverend Dorcas, ako na watoto yake, ako na marafiki zake, ako na familia yake. Walipomng'atua pale, alikuwa na haki kama mtu mwingine ama Mkenya kwenda kupumzika nyumbani venye walikuwa wanamwambia, na aachane na mambo ya kuelimisha Wakenya. Lakini tukiingia katika Biblia, tunakumbuka yule kijana alikuwa amepigwa on his way to Damascus. Kuna watu watatu walipita huyu kijana. Mtu wa kwanza, the priest, akakuja akajiuliza, unajua walikuwa na hizo tabiko zao za kitamaduni. Akajiuliza, sitaki kuingia sana, akajiuliza kama anaweza saidia huyu kijana, maisha yangu itafanyika namna gani? Kwa sababu kama wangeguza mtu ambaye amekufa, angeenda kutoa ibada. The rest of the Levites and the priests, they came. Wakajiuliza that question. Wakajiuliza sasa tukiguza huyu mtu kwenye tunaenda katika madhabahu na katika mila zetu na desturi, ni nini kitafanyika kwa maisha yetu? Lakini a good Samaritan akakuja, aka reverse the question, akabadilisha swali. Akajiuliza, kama mimi nitasaidia huyu kijana, sio maisha yangu, maisha yake itabadilika namna gani? Hivyo ndivyo mheshimiwa wetu Rigathi Gachagua ambaye ni party leader wetu wa DCP alijiuliza, mimi nikikaa hapa na mali yangu na vitu zangu zote na najua uongozi wenye Wakenya wanatakiwa wastahili wakuwe nayo, ni nini itafanyika katika maisha ya hawa Wakenya? Lakini hakujiuliza, nikisimama imara na hawa Wakenya, ni nini itafanyika kwa maisha yangu? Na hapo ndipo he is the good Samaritan wa kujiuliza, na venye alijiuliza, nisiposimama na Wakenya, nisiposimama na ukweli, ni nini kitafanyika katika maisha ya mamilioni ya watu hapa nchini kwetu Kenya.
Okay. Naomba tu nikukatize tu kidogo tu. Kuna mambo ambayo aligusia na kama tuseme alisema kama kuna mambo ambayo rais ameweza kufanya kufikia sasa ni mambo ya kutofanyia Wakenya kazi ama broken promises na kufinyilia Wakenya katika maneno ya economy, that Kenyans cannot buy things kwa sababu amefinya payslip ya wafanyakazi. Kati ya hayo mambo, na tunajua kwamba yeye pia alikuwa mshikadau wa serikali hiyo kwa miaka 2, huoni itakuwa ni kama hypocrisy that now you are criticizing because you have not been part of the government kwa miaka 2 peke yake?
Wacha nibadilishe swali yako. Sisi huwa hatukashifu serikali na Mheshimiwa Rigathi Gachagua hakashifu serikali.
Anakashifu nini?
Nilikuambia juzi wakati nikuja hapa nikaongea na lugha ya Kikuyu, nikakwambia hivi, kazi ambayo Mheshimiwa Rais mtarajiwa Rigathi Gachagua anafanya ni kuelimisha Wakenya haki zao, maendeleo na vitu ambazo wanafanyiwa sio vizuri venye mnafanyiwa, inatakiwa ifanyiwe na njia hii. Na hakuna mahali amekiuka katiba yetu tukufu ya hii Kenya. Na nikakwambia tumekuwa na wapinzani wengi sana katika hii Kenya ambazo wamekuwa na vyama vingi sana, lakini wao they were doing what is called politicking, competition. Tutoe huyu, tuingize huyu, tutoe huyu, tuingize huyu. Lakini Mheshimiwa Rigathi Gachagua yeye hatuambii tu ni one term ya William Ruto, lakini anakuja anatuambia sababu ambazo huyu kiongozi anafanya ambao haistahili, na akiendelea kuongoza Wakenya watateseka zaidi. Yeye anafanya kitu tunaita civic education, kusomesha Wakenya waelewe haki zao. Ukiangalia katika Kenya hii yetu,
Naam.
tulikuwa na NHIF yenye ilikuwa inafanya kazi. Na wewe si mgeni hii Kenya.
Naam.
Saizi enda uingie kwa hospitali, SHA haifanyi kazi. Tukisema haifanyi kazi, anakuja anatuambia tufanye kazi, inafanya kazi, lakini watu kwa ground wanaona. Enda hapa Nakuru County, hapa medical. Na nilikuambia wakati itafika, unaona venye Mheshimiwa Rigathi Gachagua anasema maneno ya taifa, hata hii ya Nakuru tutakuja kusema. Kwa sababu enda hapa medical, kuta wagonjwa wako watatu watatu, hakuna huduma, hakuna dawa, it's just a vacant. Tulikuwa na hospitali hapa ikafungwa. Wewe mwenyewe kama Mkenya wa pale chini ukaambiwa hii serikali ambayo inakuja ni ya mtu wa bodaboda, ni ya mama boga, ni ya watu wa chini. Hatukusema, na hii ilikuwa ni filosofia ambayo alikuwa ametuletea tukaielewa. Na wakati huo hatukuwa tunasema serikali sio ya matajiri. Unaelewa? Tulikuwa tunataka watu wote waungane, at least tuvurute huu mwenye ako chini akuje juu kiasi, huduma ya hospitali ipatikane, maji ipatikane, barabara ipatikane, watoto wasome na mambo mengine ambayo tulikuwa nayo matarajio, na watu wapate chakula ya kutosha. Ukiangalia katika ahadi zote ambazo zilipatiwa na hii serikali ya Kenya Kwanza, pengine nastahili kutumia matamshi ambayo si mzuri kwa sababu ni kiongozi na ni mtu ambaye ameelewa masomo ya shule, na sisi chama yetu tumefunzwa hakuna kutusiana na hakuna kutoa maneno ambayo haistahili kwa umma ama wakati unakashifu serikali kwa matendo ambayo imefanya. Pengine ni mtu ambaye hajielewi kuelewa fika kuwa hii serikali hakuna kitu moja hata moja inaweza simamisha ituambie imefanya. Angalia masomo.
Lakini
Ukienda shule wakati wa uhuru, kulikuwa na free primary education, kulikuwa na free secondary education, kulikuwa na utaratibu wa kupanga mpaka university tukuwe na free university education. Mimi mwenyewe nilikuambia, nilitoka familia ambayo hata maskini walikuwa wanatuita maskini. Na isipokuwa ni utaratibu wa masomo ambao ulirekebishwa na hayati Mwai Kibaki, saizi singekuwa nimesimama hali nimesimama. Ningekuwa pale miti mingi nikilima ama nikikunywa pombe zangu kule, nimetupa mwelekeo, nimefanya kila kitu.
Lakini ukiangalia watu ambao walisoma katika wakati huo, saizi ni maprofesa, ni madaktari. Hata kama pengine haukumaliza kenye ulikuwa unamaliza, there is something mtu alipata. And let me tell you, wakati unataka kuua wananchi, wakati unataka kufanya wananchi wakuwe kama slaves, sijui slave inaitwaje kwa Kiswahili, wakuwe slave, unaelewa? Huwa masomo, kwa sababu masomo kuna venye huwa inakupanua kiakili, kuna venye unaona tofauti na mtu ambaye hajaenda shule. Masomo inakupatia, there are two types of education. There is what we call formal education. Hii ya kwenda utaratibu wa shule unamaliza kulingana na venye imewekwa syllabus na mtaala wa serikali na ule mwingine.
Mtaala.
Kuna hii masomo ingine ambayo tunasemaga hata kama ukusoma kuna venye umeenda ukakuwa carpenter, umeenda ukakuwa dereva, unaona kitu ambayo we mwenyewe haiwezi inaweza kusaidia katika maisha yako. Na katika wakati wa hayati Mzee Kibaki, hii uchumi ulifunguka, ndiposa tukaona mambo ya pikipiki imeingia, masomo si tukasoma, mwenye hakuwa anaweza kuendelea, ulikuwa anafungua biashara yake inaenda vizuri, economy iko sawa, na uchumi ukaendelea. Niambie siku hii ya leo, mimi mwenyewe tangu nitumwe kazi hapa na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, nimetembea katika hizi vijiji, nimeenda mpaka huko Baringo, nimeenda mpaka huko Uasin Gishu. Unaketi na watu, unapata tofauti ya serikali ambazo tumekuwa nazo, hata kama ya Uhuru haikuwa vile imesimama vizuri, lakini kuna kazi ilifanyika. Tunaona tuko na barabara, tuko na reli na tuko na vitu ambazo tunaona. Unaelewa? Unakuta masomo, mtoto pale shule haendi shule, alafu tena rais anasimama pale, enda shule na hakuna capitation. Now we are creating many ignorant people, na ndio sisi kama chama chetu cha DCP, the first principle ni kuelimisha Wakenya. Uambiwe, unaambiwa katiba imesema hivi katika Kenya. Katika mambo ambayo imepitishwa na bunge imerekebishwa, masomo inastahili kupatiwa this capitation ndio ifikie mpaka yule mtoto wa chini, yule mtoto wa chini. Tunakuja tunakuelimisha. Tulikuwa na NHIF ilikuwa inafanya hivi kazi, na kila Mkenya alikuwa anailipia na kila kitu ilikuwa inaenda venye inastahili. Mheshimiwa anakuja na anakuambia wakaleta SHA. Tukilinganisha hizi vitu viwili tunaita comparative study, na nilisoma pale chuo kikuu cha Kenyatta. Ukiangalia hizi vitu mbili ukilinganisha, ni kama dunia na ardhi, ni kama nchi, ni kama tunasema ni kama mbinguni na ardhi.
Lakini ninauliza hivi kiongozi. Kiongozi wa chama cha DCP alikuwa serikalini miaka 2 ya mwanzo kabla ya kung'atuliwa kwake. Lakini wakati anazungumza na kuangazia ama vile unasema ni kuelimisha, anaangazia ni kana kwamba hajawahi kutumikia serikali hii. Swali langu ni je, haitakuwa kwamba ni hypocrisy? Yeye alikuwa anatumikia hiyo serikali kwa miaka 2, lakini sasa anaona ubaya wa hiyo serikali.
Wacha nikujibu.
Naam.
Ukiona hippopotamus, sijui sikumbuki jina yake ya Kiswahili vizuri.
Kiboko.
Kiboko. Nitarudi shule kusoma kujikumbusha Kiswahili ndio ni sasa nikue kama mheshimiwa yule anaitwa Murango, senator wa pale na governor mtarajiwa pale Kirinyaga.
Naam.
Kiboko akitoka kwa maji akwambie mamba ni mgonjwa na wewe hauko kwa maji, utaamini nani?
Lakini kiboko haiweza kuwa adanganya.
Anaweza kuwa anadanganya, lakini kuna wote wanakaa katika maji na wanakaanisha. Wakati Mheshimiwa Rigathi Gachagua waliingia serikalini na ndugu yake William Ruto,
Naam.
kulikuwa na upangilio wa kufanya kazi. Yeye akatengewa kazi yake. Alimaliza pombe haramu, ametengeneza kahawa, alikuwa na mshauri William Ruto venye anatakiwa afanye mambo katika serikali. Lakini ndoto zao mbili, ukiangalia saa hizi, enda uangalie mambo ya kahawa, angalia pombe saa hizi. I was shocked. Ukiingia katika hizi vitengo za huku, hizi zinaonekana vitengo duni.
Pombe imerudi, kuna pombe zingine hata huwezi elewa.
Hata hapa Nakuru.
Jana alituelezea mambo ya kahawa. Wakasema hakuna siku tutabomolea Wakenya nyumba. Yeye mwenyewe rais anamwambia tena kabomoe, na walikuwa wameagana hakuna kubomoa nyumba. Tumeelewana? Ukiangazia mambo mingi ambayo Mheshimiwa Rigathi Gachagua na tofauti zao, ndoto zao mbili zilikuwa kama mbingu na ardhi. Rigathi Gachagua anataka kutumikia wananchi. William Ruto anataka ajitajirishe, ndio afike kiwango hata alisemekana akisema nataka kufika kuwa na utajiri mwingi kushinda familia hizi mbili za Moi na Kibaki.
Hakusema in public domain alisema.
Hakusema kwa public, but tunajua. Unajua sisi tulikuwa wana UDA. Na mimi sasa nilikuwa pale kwa ile kitengo ya katikati kabisa.
Mlimsikia akisema?
Unaweza wacha nikuambie, nikuulize.
Naam.
Kama huyu rais anadhamini wa Kenya, na kwanza kabisa amedharau mpaka jamii yake. Na yeye nimekuambia sasa nilikuwa pale kambi ya moto. Wakaniambia vizuri sana, mheshimiwa, ukienda kwa TV leo, hiyo Rili TV mnaongea Kikuyu pale, ongea Kiswahili tusikie, tutakusikiza. Nikakwambia vizuri. Alienda pale akaongea Kikalenjin, ukamwambia aje? Hiyo umetuambia ongea na Kiswahili Wakenya wasikie. Kwa sababu huwezi kuja unatuongelesha. Na wako na shida kubwa sana na William Ruto, wacha nikwambie. Si kama mtoto yao, kama rais wa Kenya. Kwa sababu Kenya aliahidi haiko kwa ground. Na ukitaka kujua mtu amekudharau, William Ruto, huyu msichana wake alikuwa anaolewa. Ako kwenye msichana alizaliwa ni pale Sugoi. Kwa sababu alisikia Mheshimiwa Rigathi Gachagua ameitwa na Wamasai kule, unajua alifanya nini? Aliita sherehe pale ndio wakuwe na parallel meeting pale Kilgoris. Sasa wanajiuliza, sisi kama jamii,
Lakini si ako na boma pale Kilgoris, rais.
listen, sisi kama jamii yako huwezi tuita pale Sugoi mahali mtoto aliletwa, sisi wazee tutemee mate, kwa sababu nataka kupiga siasa na hii harusi yako ndio ukomesha Rigathi Gachagua. Wakaniambia sasa hii ni mtu ametudharau mpaka amedharau wa Kenya, amedharau mpaka jamii yake. Na nikwambie kitu moja,
Lakini harusi ni mwenye harusi ndiye anafaa kuamua ni wapi harusi ndio ifanye.
it doesn't matter but we have, tuko na ile utamaduni yetu kama Afrika. Kama saizi nikitaka kwenda kuoa, sitakimbia Nairobi ama nikimbia wapi? Nitaenda nyumbani pale nimezaliwa, nitafute baba yangu, nitafute mjomba yangu, nitafute wazee wa kijiji na wazee ambao wataenda kuongea pale nyumba, kwa sababu tuko na hiyo maneno, ndio upate ile baraka. Ukileta msichana kwenu, huwezi peleka Nairobi kwenye umejenga na mzazi, unaendaka pale Gishagi mnaketi chini. Sasa hiyo swali ndio wanajiuliza saa hizi. Wakaniambia huu mtu amedharau wa Kenya mpaka sisi anamdharau kama watu ya jamii yake, alafu tena anakuja kutuongelesha, kutupembeleza tuone ati Riggy G ni mbaya, na si tukiangalia yeye venye anasema na venye Riggy G anasema, hata kama Riggy G akiwa kwa boma yake anaisema na lugha ya nyumbani, anakuwa anaitafsiri kwa lugha ambayo Wakenya watasikia, lakini yeye kama rais hawezi. Hapo ndipo nakuambia tofauti ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua na William Ruto.
So unatuambia jioni kwamba tofauti zao zilianza kutoka kitambo, si wakati wa impeachment.
Na hiyo zilitoka kitambo kwa sababu amekuwa akituambia. Na sisi wenye tulikuwa ndani tuliona. Na nilikuambia mimi nilikuwa wa kwanza kung'atuliwa. Kwa hiyo kitengo venye tulikuwa tumeunga pale, tukafanya campaign. Wacha nikuambie. The reason why we believed in William Ruto. Mimi nilikuwa nafanya presidential campaign ya retired president. Tunahitaji kwa Kiswahili, rais mstaafu, His Excellency Uhuru Kenyatta.
Naam. Uhuru Kenyatta? Okay.
Tulikuwa pale, wembe ni ule ule nini, tunakaa pale tunapanga. Walipoenda ndani wakakosana, lakini Rais Kenyatta hakusema nje. Nakuta akajua si ni very watu resourceful. Tukaketi pale chini, akatuambia sasa tujenge kitengo ya media ya nini, strategy na kila kitu. Ili serikali tunaunda ni serikali ya mwananchi. Tukaondokea Uhuru, tukaingia kwa Ruto. Wenyewe tulikuwa tunakula kura mzuri kwa sababu yeye anajua kukeep watu na pesa.
Umeelewana? Sasa hapo ukiwa kijana si unaingia pale. Lakini nakumbuka siku moja, na tulipoingia kwa serikali watu wakaanza kujitenga. Nyinyi mlifanya kazi mkaanza kubaduliwa. Nilikuwa wa kwanza.
Mlibanduliwa namna gani?
Hiyo tutakuja kuongea kwa sababu yenye tunaongea saa hizi. We mambo bado.
Lakini unaweza tuendesha.
Mambo bado. Watu ambao wameumia na hii serikali, ile siku watakuja kuongea hapa, ndipo utakuja kujua Mheshimiwa Rigathi Gachagua anajua Kenya anasema. Tukatoka hapo. Nakumbuka nikiwa kijana barubaru huko university, nilikuwa kiongozi pale university. Wakati walikuwa na ile kesi ya Hague, nilikuwa nampenda sana. Lakini nilikuwa naona ni mkora mkora kidogo hivi, na ukiwa kijana mna mambo mingi mnafanya pale, hii enda panga hii, enda panga ile na hii. Mimi nikaambia, nakumbuka kuna kijana rafiki yangu wako huko kazi Narok anaitwa Rotich. Nikamwambia acha nikuambie, huyu jamaa atakuwa rais miaka mingapi? Siku moja, sijui ni miaka gani, lakini atakuwa rais miaka 5. Na kama Rotich anatuangalia sasa hii jioni anaikumbuka nikiwaambia. Na hiki, lakini hii miaka 5 ndio itadetermine kama atapewa ingine 5. Either way, nataka kuambia Wakenya saizi na wakazi wa Nakuru na Wakenya zaidi. Either way, Rais Ruto angekuwa rais wa Kenya. Lakini Mungu alimleta mapema ndio amuanike. Kwa sababu kama hayati mzee Raila Odinga angekuwa president, saizi ni angekuwa analeta ile uongo yake tunalima yeye. Kwa hivyo 2027 angekuwa tu rais. Lakini Mungu akaona ni vizuri, kwa sababu ni vizuri kuanika mtu. Saizi amekuwa rais miaka 5, lakini miaka 5 tukiangalia hata bila kuambiwa na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Wakenya wako na macho na wako na masikio. Na ile msemo William Ruto alikuwa anautumia kusema Wakenya, alikuwa anasema there is a saying alikuwa anaisema, wajinga waliisha Kenya. Tumeelewa? Sasa 2027 atajua wajinga waliisha Kenya. Na pale Ol Kalou amepatiwa very good syllabus na marking scheme na footnotes. Wakenya wajinga waliisha nini? Waliisha Kenya. Na ndiposa sisi kama Wakenya na wana DCP hapa Nakuru na viongozi wote the aspirants na wananchi wa hapa Nakuru na katika bonde la Ufa, tukaketi chini na elders tukasema ndio kiongozi wetu akuja tuelimishe sisi kama Wakenya na wakaaji wa bonde hili la Ufa. Tukaketi chini tukamwalika. Na mimi natumai sisi katika chama chetu sisi ni watu wa amani. Na safari yetu itaanza pale Naivasha tarehe 14 mwezi huu, this Ijumaa. Hii Ijumaa Tutaanzia pale Naivasha.
This Friday.
Na kusudi kuu la kumwalika rais wetu wa sita wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Rigathi Gachagua ni kuja kutufunzia karibu ndio tuweze kuelewa hii mambo tunaona ukisema kwa TV ni kweli ama si kweli, tukikuangalia hivi na macho. Tumeelewana? Tunakuona ni wewe rais wetu wa sita, unatuambia SHA haifanyi kazi namna gani, elimu imeharibika namna gani, kwa sababu tumeshaona na tunajua sisi kama wakaaji wa Nakuru. Ukuje utuambie kama venye sisi tunaona ni venye umeona. Tukimaliza lesson yetu ya kwanza pale Naivasha, tutaingia lesson yetu ya pili pale Gilgil. Vile vile tukitoka pale tutakuja pale Barnabas, tukuje pale Free Area, tuingie pale 140, tukiingia Soko Mjinga, tukuje pale Kano House, ambapo sasa Kenya yote itakuwa inamuona rais wao wa sita Mheshimiwa Rigathi Gachagua macho kwa macho, wakisikiza na masikio.
Haya. Kuna kitu ambacho Okay.
Sijakumalizia ratiba, ndio uelewe kuzo ako hapa siku mbili.
Okay, so siku ya kwanza itakamilikia hapo Kano House.
Itakamilikia hapo.
Okay. So tarehe 14.
Then siku ya pili Tutaenda pale Njoro. Hiyo ni lesson yetu ya kwanza, itakuwa lesson yetu ya kwanza hiyo asubuhi. Tutaenda pale Elburgon afunze lesson yake ya pili. Tuende pale Moro afunze yake ya tatu. Alafu tena tumalizie pale Rongai afunze lesson yake ya nne. Na tukiangalia bado hatujatosheka, tukiona hatujatosheka kwa sababu tutarudi kwa ground tena before aende Marekani kwenda kuongelesha Wakenya wenye wako huko na viongozi wengine wa dunia. Tukiona hatujatosheka tutamleta tu hapa tuseme tusomee karibu. Na nakwambia sisi watu wa DCP si watu wa fujo. Unaona kwenye kote tumeenda tulikuwa tunapigwa. Tumepigwa.
Inasemekana nyinyi huwa mnatengeneza hayo maneno ya fujo na goons.
Kufikia mahali ili tusimame Wakenya waone tuko na ukweli. Na kama tungekuwa na makosa, na kama kiongozi wetu venye anatufunza mafunzo mazuri na tamu tamu ya ukweli, mpaka unakuwa na ile mori ya kutaka kuingia kwa serikali urekebishe hiyo maneno ambayo inasemwa, na sisi kama wasomi tunaelewa. Na mimi nikimfuata kiongozi wangu ama nikisimama na yeye, sisimami na kiongozi kama sisimami na kiongozi wangu akiwa kama Rigathi Gachagua binadamu. Nasimama na kiongozi mwenye anasimama na Wakenya. Kiongozi mwenye anasema serikali ambayo serikali hii imefanya hii, hivyo tulikubaliana hii, hatukufanya hivi na urais. Na ukitaka kujua vizuri venye Mheshimiwa Rigathi Gachagua anasema, jana alipotoa hii hotuba, na sio kukashifu, alitoa kuambia Wakenya, ebu tujirudie mahali mimi nilikuja nikawaambia wacha tuchague William Ruto, na hakusema yeye alibaduliwa, na hakuwa na anything alisema ati yeye ako na shida na William Ruto kwa sababu ya venye alimfanyia. Shida yake kuu ni serikali inatakiwa ipangwe namna hii, lakini umepanga namna hii ndio ufanye ile madhambi yote umefanya. Na kama hao wabunge akina Kimani Ichung'wah na the rest, kama hata rais leo mahali alikuwa anaongea hakuweza kumjibu Rigathi Gachagua. Kwa nini? Ile maneno yote alisema anajua ni ukweli mpaka kwa roho yake. Wakati
Lakini hao wabunge walisema Rigathi Gachagua ni mtu ambaye hana utu.
hawa sasa wao, mtu mwenye ana support kama anashikilia William Ruto, either ametoka kwa familia kwa sababu pengine damu huwezi iachanisha, ni mtu wanakula na yeye, na ni mtu wanaiba na yeye, na ni mtu wanakandamiza Kenya na yeye. If these people were honest, kama ni watu walikuwa honest katika rohoni zao, wangeenda kwa hiyo hotuba alisoma, waseme umesema SHA haifanyi kazi, watatupatia evidence. Lakini venye walifanya, walienda kutusi Rigathi Gachagua. Wakenya si wajinga. Wakenya si wajinga, wametofautisha semi zao na hotuba ya party leader wa DCP Mheshimiwa Rigathi Gachagua na venye walisema kwa media, wao walitusiana, huyu alisema ukweli. Na kama pengine alisema vibaya, saa hizi wangekuwa wamemkimbisha kotini kumstaki. Unaona? Kwa hivyo wao wenyewe wanajua even the direction the country is taking is it's not even wrong. I don't have a word to describe. Wakakuja hapa Naivasha.
Naam.
Wakasema, wacha nikumalizie hii ndio tuende kwa hiyo mada ingine. Wakasema sasa tunataka kuungana sisi ODM tufanye broad based. Na wajui chama ya ODM ilikufa mapema. Na wakakandamiza watu wengi sana pale. Wakasema kulikuwa na maongezi mingi sana. Kuna mwenye nilipata secret pale nani akaniambia kulikuwa kumoto. Kwa sababu yeye anasema hawa Wakenya tutawapatia pesa. Lakini wao namuuliza, we tulienda Wakarau tukapatia pesa, wakachukua viatu, wakachukua blanketi, wakachukua hizo boti ziliwekwa pale, wakachukua shuka, wakachukua kila kitu, wakachukua pesa. Lakini wakasema sisi tunasimama na ukweli na haki.
Na sisi tunasimama na nchi yetu kama Kenya. Na hakutakuwa na tofauti kubwa ya 2027.
Wakati walikuwa na hicho kikao, kuna mambo kadhaa ambayo yalitokea pale Naivasha, mojawapo ikiwa kuna wabunge walikuwa wametoka mlimani, walikuwa wanateta kwamba inaonekana kama wanarushwa nje, na sijui kama mwenyewe alikunong'onezea, alikuguzia hilo kwamba inaonekana kuna wabunge ambao ni wa mlimani wanarushwa nje. Na nilikuuliza wakati tulikuwa nawe hapa, na ningependa maybe urejelee tu tena, maana leo pia tunafikia watu ambao hatukufikia wakati uliopita. Tumeona wabunge wakianza kuhama, wanasema chama cha UDA hakijafanya, hakijafanya, hakijafanya. Jana nadhani ilikuwa ni Bwana Jiji Kagombe ambaye alihama kutoka chama cha UDA akasema mimi na Bi Muthoni Marabu ambaye ni woman rep pale Lamu. Hawa watu wakija waingie katika chama chenu cha DCP, mwanzo mtawapokea, na pili, maana mmekuwa mkiita ama chama hiki kimekuwa kikiita watu wengine wasaliti. Will you be able to clean them ili waweze kuwa na just a fair chance kama wale wengine?
Chama chetu hatuna omo wala sabuni ya kusafisha watu ndio waonekane wako weupe. Tunajua kuna chama zingine hapo mbeleni.
Lakini mlishawapaka tope la kuwaita wasaliti.
Acha nimalize. Unajua leo tunaongea Kiswahili ndio tunaenda na utaratibu. Ndio tuweze kupanga maneno. Chama chetu ni tofauti sana na vyama ambazo zimekuwa pale mbele. Na hakuna mtu mwenye ameitwa msaliti ni mwenye anasimamia maovu. Na chama chetu ni cha kitaifa. Na nataka ugeuze huu msemo, usiseme ni wabunge wa Mlima Kenya ambao walitoka nje na wakasema tutahama hizi vyama zote tuingie chama cha DCP. Mimi niko na uhakika na niko na ushahidi. Kuna wabunge wa Bonde la Ufa tumeongea na wao. Walinipigia simu wakaniambia sasa mahali imefika hata tukiweza ku what do you call it? Kuzimba huu mwanya, hii maji, no, hata tukijaribu kuzimba huu mto wa ukweli na haki haiwezekani kwa sababu kila Mkenya ameona. Na mimi hata nakuhakikishia hapa Nakuru tutapata viti zote katika tikiti ya DCP kwa sababu wote wanakuja kuingia chama chetu cha DCP. Hatukatai kwa sababu kuna ile changamoto yenye iko, kuna wenye tumekuwa pale tunashikilia, tunawaambia hii ndio ukweli. Nakumbuka masomo ambayo nilifunzwa, nilikuwa nimeenda kanisa moja pale ya Bishop Harrison Ng'ang'a. Akasema mambo mawili na ningependa kuambia hawa ambao wanakuja na wenye tumekuwa pale ndani. Akasema kuna mtu huokoka na aliokoka kitambo. Huyu mtu ameenda process ama utaratibu, akafunzwa hata kuchuna mtu ni vibaya. Tumeelewana? Ile tunasemaga kuingia ndani ya wokovu. Hata ukimtusi anakuambia amen ama anakuambia nimekusamehe. Kuna watu na wabunge na waheshimiwa ambao wamesimama, wametumia mali yao, wametumia damu yao, wametumia kila kitu kusimama na ukweli wa nchi hii yetu tukufu ya Kenya. Hao ni kama wale watu ambao waliokoka na wakaona hii njia hatuwezi ifuata ya kudanganywa kila wakati, kujiangalia watoto wetu wakiuliwa, uchumi ukiharibiwa, watu wakibomolewa, na wakasimama kidete. Juzi nilikuambia uongo hutembea haraka kuliko ukweli, lakini njia za muongo ni fupi. Wamejaribu kupalilia uongo, wakaona mahali tumefika hatuwezi. Sasa sisi tumefungua mlango, tumefungua mikono yetu na tunawapokelea kwa moyo mkunjufu. Hawa ni watu ambao Nirejelee pale, ni watu ambao wanaokoka saa hizi. Tumeelewana? Bishop Harrison akatuambia siku moja, hawa wameokoka zaidi mpaka wanajua hata kuchuna mtu ni vibaya, hata kuwa kiroboto ni vibaya. Kuna kazi zao katika kanisa, kwa sababu kanisa ni kama tu chama yetu ya DCP, lakini kuna vitengo mbalimbali. Hawa wanakuja, kuna kazi yao pia. Bishop Harrison akasema ukiokoka immediately huwezi ingia katika hichi kitengo cha wokovu ambao wameokoka kabisa. Wewe ndio unapewa security pale, unaambiwa ukiona kwenye ulikuwa mtu kama ule, wewe ndio unatuambia huyu alikuwa namna hii. Kama alikuwa na bunduki ameshika namna hii. Unaona sasa?
Aha.
Kuna hiyo process zote tutaenda kama Kenya. Tumeelewana? Na hakuna mtu amezuiliwa kuingia chama chetu cha DCP.
Okay.
Kwa hivyo hakuna makosa Mheshimiwa Rigathi Gachagua amefanya. Yeye anatuambia kila siku tuungane sisi zote, makabila yote Kenya, watu wote Kenya, more than 50 million. Tuondoe hii serikali imetukandamiza kwa miaka 4. Tumeelewana? Hakuna mtu amefunguliwa katika chama yetu. Na nakuambia wote wako njiani na tutawapokelea. Lakini usikuje kutuangalia ndio uende kutusaliti ujue kile tunafanya ukuje. Lakini wote kama ukiingia chama chetu sio sisi tutaamua. Na nikwambie, na watu watashangaa sana. Mimi nimekaa na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Nimemsikiza tukiongea naye hivi macho kwa macho. Nimemsikiza tukiongea naye kwa simu. Nimemsikiza akiongea kwa TV. Nimemsikiza akiongeza umati na akifunza umati sisi zote. Kama unafikiria utaenda uweke pesa pale ukuje umletee ati ndio upate tikiti, hiyo sahau. Kama unafikiria ati kwa sababu Wachira ndiye coordinator wa hapa Nakuru ukuje ujikwamilie hapo kwa koti ati atakusaidia kwa mheshimiwa, sisi tumeambiwa hakuna kuchukua pesa ya mtu hapa, ni haki na ukweli. Na tukienda pale mbele mpaka hizo nominations, we give you a good example in Ol Kalou. Mahali hata yule alikuwa karibu sana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua na Mheshimiwa Ngotho, ambaye mpaka alikuwa coordinator wa Nyandarua, ambaye najua hata alikuwa rafiki wa, wamefanya kazi sana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Alisema watu wote kwa nomination. Wewe ukiibuka mshindi, tunakusupport ufanyie Wakenya na wananchi kazi. Na chama chetu tunakiendesha na uwazi na haki. Najua kuna hiyo marubano iko, lakini haiwezi kosa. Lakini sasa wenye wameokoka tukubali hao wengine, lakini hao tuwapeleke taratibu mpaka tuwe sisi zote. Alafu tena pale mwisho wananchi ndio wataamua, kwa sababu wananchi wananchi ile venye walipiga kura 1960 wakipigia mtu kama Jomo Kenyatta ni tofauti sana na wananchi ambao watapiga kura this 2027.
Naam.
Because tumeenda kitu inaitwa evolution. Yani sijui evolution itahitaji kwa Kiswahili. Kwenda
Hatua kwa hatua.
hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua.
Naam.
Unaona? Na kila mtu saizi anajielewa. Saizi Mkenya hata yule unamuona kama ni mtu ambaye hajiwezi pale kijijini ama pale mjini ama wapi, atakwambia kwenye Kenya inaenda. Na ukitaka kujua, ingia pale Bondeni, ingia pale Kivumbini, ingia kwa hizo vitongoji duni, watu wanaonaga ati hao watu hawajijui. Nakwambia watu watakuosha na watu watachagua kiongozi. Na hiyo ndio demokrasia ambayo tuko nayo katika chama chetu cha DCP.
Nilikuwa nimekuuliza hivyo kwa sababu kumekuwa na tetesi kwamba, ama si tetesi, tumesikia viongozi ambao wanajihusisha na chama cha UDA mara kwa mara wakiitwa wasaliti.
Na ninajua mtazamaji atakubaliana nami kwamba hilo jina la msaliti haswa kwa watu wa mlima, it's a very tough and a very bad coin. Mtu akishakuita msaliti ni kazi ngumu sana kujikwatua kutoka kwa huo mtego ama that phrase.
Unajua msaliti,
Hao watu ambao mbeleni wamekuwa wakiitwa wasaliti na kiongozi wa DCP na wengine ambao ni washikadau katika chama hicho, wakishaingia katika chama hiki, itawezekanaje nyinyi kufanya kazi na wao? Watu ambao mlikuwa mnawaita wasaliti mbeleni, mtawezaje kufanya kazi na wao pamoja katika chama hiki?
Wacha nikwambie ndugu yangu, msaliti si yule mwenye ako katika Mlima Kenya. Msaliti si mwenye ako Baringo, Uasin Gishu, Kisumu, Mombasa. Na wasaliti hawako tu. Oh, nimesema wasaliti sio wenye wako Mlima Kenya ama Kisumu ama wapi. Msaliti ni mtu binafsi, ye mwenyewe anajitakia mambo yake, lakini we mwenyewe hataki upate haki yako. We kama mheshimiwa katika bunge unasimama pale unasema tutafunza Gen Z adabu kwa kuwapiga risasi. Rais mwenyewe anasimama anasema wa vijana wote Gen Z wapigwe risasi kwa mguu. Huyo sio Mlima Kenya.
Ni msaliti.
We mwenyewe mpaka siku hizi unaogopa kuangalia runinga taarifa jioni ama asubuhi ama za mchana ukiwa na watoto wako, kwa sababu ile matamshi rais mwenye venye tulikuwa tunajua hiyo, what do you call it, that presidency venye ilikuwa na heshima, kulikuwa na taadhima yake na heshima zake.
Taadhima yake.
Lakini wakati unaongea huyu sijui ako na tumbo kubwa, sijui ako na nini, vitu kama hizo. Mimi kama msomi niko na watoto wangu wamesoma, wako hapo, wanajiangalia TV, wanauliza huu ni rais wa Kenya ama ni nani? Zamani tulikuwa tunaona mpaka mawaziri wakiandikwa katika vitabu hapa nyuma, tulikuwa tunasoma waziri wa elimu ni fulani, waziri wa masuala ya ndani ya kiserikali ni fulani. Saa hizi enda tunga hiyo maswali, pelekea mtoto shuleni, hata hajui ni akina nani. So kwa hivyo jina msaliti sio kiongozi wetu Rigathi Gachagua anaisema, na si Rigathi anaita watu wasaliti.
Tumemsikia katika ziara zake za kisiasa.
Kumbuka nakuja hapo na nilikwambia ziara zetu za kisiasa uziite ziara zetu za kisiasa. Ziara zetu kama DCP ni za kuelimisha jamii na kuelimisha Wakenya.
Wewe utaziita hivyo kwa sababu wewe ni mshikadau, lakini naam.
Hata kama mimi ni mshikadau, hata kiongozi wangu pia ni mshikadau. Na Kenya anafanya ni tofauti sana Kenya Wamaru alifanya kijana the late, Kenya Raila alikuwa anafanya, Kenya kina Uhuru alikuwa anafanya wakiwa opposition. Yeye ziara zake ni za kuelimisha jamii, si za kisiasa.
Okay. Turejelee pale pa usaliti.
Nimepotea kidogo ile pa msaliti.
Naam.
Sio kiongozi wetu wa DCP anaita watu wasaliti. Hapana. Kumbuka chama chetu, filosofia yetu ile kubwa, sio sisi tuongee sana kama venye sisi kama viongozi. Hata hapa Nakuru, hata His Excellency, hata watu wengi wanajuaga mimi si mtu wa kuongea sana, kwa sababu chama chetu ni kusikiza. Wao ndio wanakuja wanaambia rais, kule kwetu sehemu gani ya Kenya kuna mtu alienda bunge akasimama akasema watoto wetu wauliwe. Tukachagua rais akatusaliti sisi kama Wakenya kwa sababu NHIF haifanyi kazi katika hospitali yetu. Tukachagua rais akaenda akatoa ile capitation ilikuwa imewekwa na Uhuru Kenyatta na rais wengine ya free education, akatusaliti sisi. Wewe ukaenda pale ukaongea ukweli, hao wabunge ama hao viongozi wakakusaliti kwa sababu umesimama na wake. Unaenda Mombasa, wanakuambia hii bandari yetu inaenda na fulani, sitaki kutaja watu majina saa hii. Mheshimiwa, wetu Rigathi Gachagua tusikize kama Wakenya, kwa sababu wale walitusaliti, na kwa sababu wewe saizi umejitolea kutuelimisha sisi, tunajua wale ambao wametusaliti ni huyu na huyu na ule, na ukienda utusemee kwa niaba yetu. Kumbuka Mheshimiwa Rigathi Gachagua alipobaduliwa angeenda tu Wamunyoro aketi pale na atosheke na mambo yake, lakini Wakenya wakamwendea wakatuambia, tumesalitiwa miaka mingi, tumeahidiwa barabara miaka mingi, tumeahidiwa maji miaka mingi, tusikize, tuelimishe. Na hapo akachukua jukumu. Kwa hivyo sio Mheshimiwa Rigathi Gachagua anaita watu wasaliti. Wakenya ambao wamesalitiwa ndio wamemwambia tangaza hii. Tumeelewana? Kwa hivyo sisi kiongozi wetu ni mweupe kama pamba, hujaisikia kitusi mtu, anasemaga tu nini? Wewe mimi nimeambiwa na Wakenya. Na ukiangalia katika hata mikutano yetu, mikutano ni amani sana. Hata kama kuna ile mashindano, watu wakiwa kwa nyumba kuna ile mashindano tunaielewa. Unaonaga nawaambiaga namna gani? Msipigane, msiongee, na sisi hatupigani hapa ndani. Watu wanatumwa nawaambia msiwarudishie, msiwapige, sisi ni watu wa amani. Na wakikuja wakikaa pale nawaambia tulieni, wanatulia.
Okay, naam. Katika safari hiyo ambayo umeita hivyo umeita, wakati kulikuwa
Sio hivyo nimeita, ni safari ya kuelimisha Wakenya by His Excellency Rigathi Gachagua.
na hiyo na ziara hiyo wakati uliopita, kuna jambo ambalo lilijitokeza sana ambalo ni sijui ama ni mipango kidogo haikubobea ama ilikuwa vipi, maana nilifuatilia. Ulikuwa unaona watu ambao wana azma ya kuwania kiti na tikiti ya chama cha DCP wakati wanajitaja majina yao na maybe kusalimia wakazi wa maeneo tofauti tofauti, ilikuwa na mshike mshike sana. It was all chaos. Wakati mwingine unaona mtu amechomolewa juu ya gari, kama wanawake hawakuweza kupanda juu ya gari. Wakati huu mumeweza kuratibisha na kupanga mpango mzuri ili kuhakikisha kwamba jambo kama hilo halitatukia tena.
Hilo jambo rais wetu aliliangazia, na nakumbuka tukikutana asubuhi akaniambia kuna mahali ilitokea hiyo mshikashike kidogo, lakini we were overwhelmed na vile wananchi walijitokeza kumpokea kiongozi wao na kiongozi wetu na kiongozi wetu wa chama cha DCP. Na tulikuwa na matarajio mengi kwa sababu hata sisi wenye tulikuwa, hata sisi viongozi wenye tulikuwa tunapanga na wenye tulikuwa tunajaribu kukuwa na uratibu, ulikuwa unajipata unasikiza kiongozi wetu mpaka unajisahau kwa sababu ya yule mtiririko wa maneno matamu ya ukweli, ukijua serikali mahali venye inatufanya na pengine hata haukuwa unajua. Kwa hivyo hiyo maneno ndio ilikuwa inafanyika pale, lakini saa hizi tumepanga vizuri na kama siku ya jana tumekutana na viongozi wote, tunawapigia simu, tunaambia venye tutajipanga. Wananchi wetu watatokeza kumkaribisha profesa wao Mheshimiwa Rigathi Gachagua ili waelimishe kwa njia ya utaratibu.
Naam.
Kwa hivyo hiyo najua kulikuwa na hiyo mshikashike, lakini ni upendo mwingi na mambo kama hao saa zingine huwa hayakosi. Lakini raundi hii tumejipanga vizuri, kuna utaratibu mzuri, kwa sababu wanafunzi wakiwa kwa darasa kuna venye wana behave, lakini unaona hii itarekebisha hii, unaona kuna wengine utasomesha wakuwa wamelala. Unaona sasa kuna wengine utasomesha akuwe ameamka. So kuna mwingine utasomesha akuwe anafanya anatembea tembea pale. So hiyo maneno hufanyika. Lakini sasa hawa watoto wetu wote, wananchi wetu wote, sisi ni ma student, lakini najua tutajipanga vizuri pale. Hiyo nakuhakikishia, na hakikishia kila kiongozi wote mwenye atakuwa pale, wananchi wetu wamesomeshwa vizuri na kiongozi wetu.
Okay. Yeah.
Atapokelewa vizuri, aseme yake na atapatiwa nafasi yake kila mtu. Lakini ni wenye wako kwetu, wenye wameshika wenye tunasema, na tuna wenye sasa wanaeneza Masomo yetu na syllabus yetu ya Kenya kwa wananchi wote wa Kenya. Yeah.
Okay. Aya, mtazamaji, tuko na mgeni wetu siku ya leo ambaye ni Daktari Wachira, ni coordinator wa chama cha DCP hapa Nakuru, na ninajua tuta take just a small break kidogo, tupunge unyunyu, tutarejea na kuendelea na mazungumzo yetu. Tutakuwa tukiangazia maneno ya maybe wakati watasimama Naivasha itakuwa kama muda, do they have a time limit ya huo muda na kuelekea sehemu nyingine, tutarajie saa ngapi hadi saa ngapi katika hiyo ziara ambayo itakuwa ikifanyika siku ya Ijumaa na Jumamosi ya wiki hii. Na kando na hayo pia tutaangazia mambo ambayo yamefanyika leo ambayo ni maneno ya kulaunch Beyond 2030. Tutasikia kiongozi huyu akituambia, maana amekuwa katika harakati hizo za uongozi, kuguzana na viongozi hapa na pale, ama ana matumaini kwamba kiongozi wa taifa ambaye ni Rais William Ruto atatuwezesha kuenda katika kitengo cha kuweza kufikia malengo ya 2060. Usiende mbali, tunarejea baada ya muda usiokuwa mbali.
Thirikari nene na ngithomera ithomo ciĩgiĩ ũtongoria mwega. Niĩ Ngai andeithia Naikuru thirikari nene na ngithomera ithomo ciĩgiĩ ũtongoria mwega. Niĩ Ngai andeithia Naikuru twoya Bibilia ũguo twahĩtũka mũchunjo tuoe Bibilia mweri 10, Nakuru will never be the same again. O ũguo o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo. Ũhoro wa wici na kwaga order, disorderly, mĩgũnda nĩ ĩirwo, nĩkĩ gĩthire na mbere, corruption nĩ ũgathira mũthenya ũmwe, na ndũgathira atĩ kĩũndũ kĩnene nĩ kuga kuma ũmũthĩ andũ a Ngai rĩ, mũndũ wothe wĩna tamaa na nĩ mũruti wĩra wa thirikari, either mũcagũre kana appointed thirikari ya county kana ya national, na aruta wĩra Naikuru, tamaa ĩyo rĩ, ũguo nĩ mbeca wendaga nyingĩ rĩ, tiga wĩra wa thirikari, thiĩ ũgatũre mbaũ kana wendagie hardware tũkagũra. Tutige tamaa. Mũndũ wothe ũrenda ũtongoria, reke oke ta Daudi, ta Joseph, ta Daniel, reke oke gũteithia. Nikio tũrauga atĩrĩrĩ, tũrenda mũndũ wĩna ngoro ya Ngai oke atũteithie. Ũhoro wa ũthagi gũkũ na conmanship rĩ, ũcio nĩ ũgũthira Naikuru. Niĩ Ngai andeithia tu. Kĩrĩa kĩa mbere ndĩramũhoya andũ aitũ nĩ mahoya. Wa kerĩ andũ aitũ, ĩra ũcio ũngĩ ũhoro wa mbaĩ. Wa gatatũ, mũchunjo nĩ wa March. Ũkai tu mũhĩtũkithie niĩ nĩguo hote kũng'ang'ana na arĩa angĩ magakorwo a two term August next year. Kuma hau rĩ, Ngai atũteithia rĩ, Naikuru nĩ ĩgũcenjia, tondũ gũkũ nĩkuo niĩ ndaciarĩirwo, nĩkuo niĩ thomeire, ndĩna passion mũno Naikuru, gũcokanĩrĩria andũ othe, ndũrĩrĩ ciothe, mũndũ wothe ũikaraga Naikuru, 41 communities, 42 communities, tũke hamwe, o mũndũ ena right. Angĩkorwo ũikaraga gũkũ na ciana ciaku cithomagĩra gũkũ na ũikagia kura gũkũ, onokorwo umĩte kũ Kenya, onokorwo wĩtagwo mũkabira ũrĩkũ, we wĩ wa witũ wa Naikuru, tũgũikara thĩ ithuothe, tũgae keki ya county, tũrĩkanĩre, tũgae thirikari, tũgae opportunities, matenda, mawĩra marĩa mekuoneka gũkũ, iria mathira gũkũ rĩ, niĩ ta senator rĩ, nyambate Nairobi, thiĩ kũu nyanjie kũgucia andũ a gũkũ Naikuru mawĩra na kĩ kĩngĩ gĩothe marĩa maroneka kũrĩa guothe, na kũhe ciana citũ mĩeke ya nginya makambuni marĩa me national. Ũcio nĩguo wĩra wakwa. Wĩra wa senator nĩ gũthũrima mbia cia kaunti ũrĩa cirarorwo, ndĩna experience ĩyo, na gũthũrima thirikari ĩrĩa nene, ndĩna experience ĩyo tondũ nĩkuo ngoretwo, na still kuongerera mbeca iria gavana areherwo rĩ, iria twamũtũmĩra rĩ, nduthi tuothe twethe mbeca ingĩ kũrĩ arata aitũ othe. Kĩondo kĩnene gĩa Naikuru rĩ kĩngĩngĩhe nĩguo tũgĩthiĩ kũgaya rĩ, o mũndũ one kĩndũ kĩrĩa ekũgaya. Asante sana, see you on Friday, see you on Saturday. Party leaders visit, very important. Tũkuona ageni aingĩ mũno, party leader we mwene, deputy party leader, secretary general Methu, tũkuona mbunge aitũ othe hakuhĩ 10 na kĩndũ arĩa maconfirmĩte, officials aitũ othe a kuma national. Nĩ thabarĩ yetereirwo na njĩra nene mũno, not just in the country, nginya mũrĩmo andũ aitũ othe a diaspora nĩ metereire thabarĩ ĩno, tondũ Nakuru is very key. Naikuru ĩgĩkorwo na thayũ, na ithuĩ tũrauga our cash crop is peace na inclusion. Thayũ mbere ya gĩthurano, hĩndĩ ya gĩthurano na baadaye. Number 2, inclusion. O mũndũ wothe nĩ oke hamwe. Ĩyo nĩyo ngoro ĩrĩa twĩna ithuĩ. Asante sana.
Nĩ ũretha iratũ njega, official kana casual? Ndũgetange rĩngĩ, ũka wa Jose Smartwear tũkũhumbe wega ũgeme. Twĩna iratũ cia leather, sport shoes, boots na sandals cia arũme, ladies na ciana. Bei citũ nĩ ngũthe ithanwa irorete mũhuko waku ũũ wega. Tũkoragwo haha Gĩkomba Market Naikuru. Tũhingũraga o mũthenya wa Monday nginyagia Sunday, kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Twarĩrie kũhetũkĩra 0787 045079 kana 0735 193853, nĩyo 0787 045079 kana 0735 193853. Wa Jose Smartwear, where every step counts.
Kuma kĩhumo kĩa maũndũ mothe mega Nakuru County, mwago maita mwago, rwĩmbo back to back. Ĩno nĩ Riri TV. Thiĩ na mbere na kwĩrorera Riri TV. Riri TV, ũyũ nĩ riri witũ. Kuma kĩhumo kĩa maũndũ mothe mega Nakuru County, mwago maita mwago, rwĩmbo back to back. Ĩno nĩ Riri TV. Thiĩ na mbere na kwĩrorera Riri TV. Riri TV, ũyũ nĩ riri witũ.
Oh yes, tumerejea mpenzi mtazamaji katika awamu yetu ya mwisho kitengo hichi na katika show hii ya Iciriro Special. Nashukuru sana Honorable Assumpta Wangui Muiruri. Huyo ni mmoja wa waniaji na anasema sisi ndio Gachagua.
Yeah.
Comments ni mingi sana, tutaziangalia pindi tukiendelea tu na mazungumzo yetu siku ya leo. Mdaku Francis, pia nimekuona na Daniel James Gakunya anasema nawapata live and direct. Karibu sana Nakuru County. His Excellency Rigathi Gachagua, huyo ni Bwana Joe Mwangi, asante sana. Tutaangalia kadha wa kadha as we continue with the conversation siku ya leo. Tulikuwa pale kwa how mmetengeneza timelines, maybe Naivasha ni saa hii mpaka saa hii ili watu waanze kujipanga kimawazo. Kama ni watu wa Gilgil waanze kujipanga kimawazo, wajue masaa kama haya tunatarajia Rigathi Gachagua atakuwa pamoja nasi.
Tumesema vizuri ziara ya rais wetu wa sita hapa Nakuru kwa mwaliko wa wakazi wa Bonde la Ufa na katika Nakuru County specifically. Tutaanzia pale Naivasha tarehe 14 na tunatarajia wananchi waanze kufika hapo kuanzia saa 3 ndio at least tukuwe na hiyo mpangilio mzuri wa kujitayarisha vizuri, kwa sababu pale ofisi Naivasha tutafungua ofisi ya DCP pale Naivasha.
Naam.
Mheshimiwa Rigathi Gachagua atafungua ofisi hapo, lakini tunaomba wananchi wasikaribie ofisi sana, kwa sababu ile distance, tunasema what do you call distance in Swahili, ile
Nafasi.
nafasi ni kidogo sana, na pia mahali tunaenda kufanyia mkutano wetu ni hapo karibu tu, kama mita kama 10 ama 20
Kutoka mahala ambapo ofisi inafunguliwa.
kwa ofisi inafunguliwa. Kwa hivyo tunaomba na najua wamekuwa wakijulishwa na aspirant wetu pale Naivasha au waheshimiwa, na nilipitia huko vichochoroni na nikapitia Naivasha kuangalia venye wanafanya kazi. Leo nilienda Naivasha, nikaenda Gilgil, nikaenda Rongai, na sikuwa na mkutano na viongozi na sikuwa na mkutano na wananchi, ile tu kwenda kuangalia hali na kusikiza, kwa sababu hilo ndilo tumefunzwa na profesa wetu Rigathi Gachagua, ndio at least tuone ile mipangilio inaendelea namna gani, na tukiweza kupokelea intelligence yetu na tujue venye watu wetu tumejipanga, ili tuweze kumkaribisha hao matayarisho. So nilikuwa pale hapo Naivasha, immediately kufungua ni kitu itakula kama dakika 10, then tuingie kwa mkutano pale. So kwa hiyo tunamtarajia saa 4 hapo ya asubuhi.
Ya asubuhi.
Kwa hivyo kuanzia saa 3 uanze kuingia pale Naivasha CBD ndio uweze kumlaki kiongozi wetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Tukimalizia hapo, hiyo nilikwambia hiyo ni lesson yetu ya kwanza pale Naivasha. Na viongozi wote ambao wamejiandikisha na chama chetu, hakuna yeyote ama lolote litawazuia kuwasalamia na kuongeresha wananchi wa pale Naivasha. Tumeelewana? Kwa hivyo waheshimiwa wote kuanzia kitengo cha gavana, na Mungu ametusaidia katika Nakuru County kufikia leo hii tuko na wagombea viti zaidi ya 250 hapa Nakuru County.
Naam.
Na nilikwambia Baringo bado wanajipanga na tunajipanga.
Katika vitengo vya viti vyote
Viti zote kutoka gavana mpaka MCA.
naam.
Tuko na wagombea viti zaidi ya 250. Wakati nitumie hiyo list kutoka kule ofisi hiyo, nakuambia kitu ambayo iko saa hizi. Kwa hivyo unaona chama chetu ni maarufu na tunawazidi kuwakaribisha waheshimiwa, na wakikaribia kwetu, ukikaribishwa kwetu, unajua kuna utaratibu wenye huko, hao wamerejista. Kwa hivyo kuanzia governor, kama leo kufikia saizi tuko na zaidi ya magavana watatu. Hamkuwa mnajua hivyo?
Ni unajua kuna wawili peke yake, sijajua kuna mwingine ameingia katika kinyang'anyiro kupitia tikiti ya DCP.
Wako watatu.
Naam.
Tuko na yule alikuwa former speaker Mheshimiwa Kairo. Tuko na huyu CPA Mwangi mwenye alikuwa CEO wa NHIF kule Nairobi. Yeye ndiye anaelewa mambo mengi sana venye huyu William Ruto alitufanya, lakini tutakuja hapo ile siku itafika. Na tuko na kijana barubaru anaitwa Ibrahim.
Oh.
Unaona sasa? So chama chetu kinakaribisha kila mtu, mpaka vijana wako pale. Unaona sasa? Katika useneta wako pale, women rep wako pale, MPs wako hapo wengi sana, MCAs ambao ndio foot soldier pale kijijini. Ni zaidi ya 100. Tumeelewana
Nilisikia kuna mahali mko na wawaniaji hata zaidi ya 40.
kabisa? Kwa sababu chama chetu katika Bonde la Ufa ndicho maarufu, na bado wanazidi kukuja na wako karibu. So kwa hivyo pale saa 3 pale Naivasha, wananchi wote
Wao wamejitokeza.
wawe wamejitokeza ndio tuweze kumlaki kiongozi wetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Mikutano yenu huwa mwapeana pesa? Maana tunaona mikutano mingine watu wakipeana pesa.
My friend, sisi tofauti yetu kubwa sana na hawa waongo na hawa wasaliti, na nimekuambia sisi tunaita, sio sisi tunaita wasaliti. Sisi mikutano yetu hakuna mtu hupewa hata shilingi. Ni viongozi, watu wamependa mheshimiwa wetu Rigathi Gachagua kwa mafunzo yake, kwa ziara zake, kwa sababu si za kisiasa, ni za kufunza Wakenya. Wao wanajitokeza bure bilashi kwa sababu wanataka kusikiza ukweli. Mikutano yetu hakuna mtu anapewa pesa ndio akuje, wote wanakuja. Hata walikuwa wanatuuliza atafika lini, si hata afike saa 1. Sisi tutaacha kazi zetu kwa sababu Kenya natufunza ni muhimu sana, tukiendelea pale mbele 2027 ndio tuweze kubadilisha uongozi wetu wa Nakuru na Bonde la Ufa. Elewana? Kwa hivyo kwetu hakuna pesa inapeanwa, ni watu kujitolea. Hakuna mtu analipwa ati wewe ndio unaongoza pale ati unalipwa, ni wewe kujitolea, kwa sababu lazima tubadilishe hii Kenya, na hatuwezi achia Mheshimiwa Rigathi Gachagua akiwa peke yake. Na ndio maana unaona watu wanasimama na yeye kwa sababu ya kuongea ukweli, na that is why Kenyans walimpatiza the truth man.
Sasa ningependa tuzungumze wakati uliopita.
Nilikuwa nataka kumalizia venye saa tukitoka Naivasha tutakuja mahali inaitwa Gilgil.
Naam.
Sasa ratiba huachana kama na lisali moja, unaona, so itatiririka na mpangilio wetu ni tufike hapa Kanu House by 4:45.
Okay.
Kwa hivyo wananchi wote kutoka asubuhi waanze kujitokeza na wakusanyike katika vitengo ambazo tumetangaza rasmi ambazo Mheshimiwa Rigathi atasimama.
Okay.
Pale Kikopey watu wapande pale Gilgil.
Hii side ingine ya Gilgil wote wakuje, tuende pale Gilgil mahali huwa tunafanyia mikutano yetu. Unaona sasa?
Okay.
Watu wote wa Baruk wote wateremke wakuje hapa Barnabas. Watu wa Elementaita wenye walisema watakuja, watu wa pale Mwareki, hata hapo Pipeline wote pale Barnabas tukutane hapo. Watu wote kutoka kule Menengai, watu wote kutoka pale mpaka pale Bahati pale Kitu, wote wateremke pale Free Area. Unaona sasa? Alafu tukiteremka pale Free Area tukuje pale Kano House. Tumeelewana? Watu wetu hakuna, unaona tunaendaga kama siafu. Kutoka Free Area tutakuja kama siafu. Tuteremke mpaka Free Area. Na unapaka pale Kano House. Tugoje mheshimiwa hapo Kano House ndio ongeleshe wale wote wa Kaptebwa, Shabab, 140, Soko Mjinga. Alafu sisi zote tukuje Kano House.
Kano House.
Tumalizie lesoni yetu vizuri pale proper.
Okay.
Tumeelewana? Sasa kutoka hapo tupumzike, tuende tukunywe, tualau mheshimiwa akunywe maji na alale vizuri, ndio aende atengeneze marking scheme ya kwenda Njoro. Kesho yake tutaanzia pale asubuhi kwenda kufungua ofisi.
Njoro.
No, pale Milimani tuko na ofisi yetu pale ya Nakuru branch.
Oh, nimeiona. Nakuru branch. Eh? Oh, Nakuru County.
Yes, Nakuru County, the DCP Nakuru County ofisi yetu iko hapo.
Like the headquarter. Nimeiona, nimeiona. Naam.
Ataamuka hapo afungue hiyo ofisi. Tuamkie Njoro, tuende na watu wote wa Njoro. Unaona pale Egerton, wote wateremke, watukutane Njoro pale Posta. Na watu wote wa kule chini wote wakuje hapo, ndio tumlaki kiongozi wetu kwa heshima na taadhima, kwa sababu ile kazi anafanyia Kenya, hakuna kiongozi wa taifa hili letu ameshafanya hivyo. Na unaona ni mtu wa kuunganisha watu. Unaona the United Opposition walipiga kelele kidogo na tukaona hapa maneno hawakuwa naelewa, lakini yeye alienda chini kama baba taifa akawaambia tuketi chini, wakaongea, na sasa unaona tunaenda vizuri.
Niliona wakipigwa picha kwa pamoja.
So hiyo ingine pale Elburgon, wajaribu watokee kabisa, na pale Moro wasimame hapo tumlaki kiongozi wetu.
Naam.
By around 4 ndio tutakuwa tunafika pale Rongai, na watu wote pale Visoi, wapi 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 wapi, wote tukutane pale, na kusikuwe na mtu nyumbani hiyo siku, kwa sababu ni sisi tulimuitisha. Kwa hivyo lazima tutokee tusikize mwalimu wetu,
Okay.
na waheshimiwa tufanye kazi yetu, hiyo ingine mtuachie.
Haya.
Yeah.
Sasa kuna kitu kilijitokeza wakati wa ziara ya wakati uliopita ambapo kulikuwa na majibizano kidogo ya gavana wa kaunti ya Nakuru na kiongozi wa chama chenu cha DCP. Lakini kwa muda huu ni kama hayo mambo yametulia, ingawapo kuna wakati kulikuwa pia na back and forth, wakati kiongozi wa chama chenu alikuwa amesema kwamba kuna magavana wa kike walienda pale Ol Kalou wakiwa wamevaa makeup, ikaleta a lot of uproar, na gavana wa hapa Nakuru pia akaingilia hayo maneno, akaingilia sana hayo maneno na kuyakashifu. Sijui tutatarajia kuona majibizano ya namna hiyo katika ziara hii, kwa sababu umekuwa ukitaja kwamba kiongozi wenu huwa anasema mambo ambayo mnawaambia. Ni kwamba Wakenya wamemweleza ambavyo kaunti imekuwa kwa miaka 4 ambayo tumekuwa na uongozi wa the current regime.
Kiongozi wetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua huwa hasemi kitu ambayo hajaambiwa na wananchi, kwa sababu ni mtu wa kusikiza wananchi, na chama chetu ni cha kusikiza wananchi.
Naam.
Hapa Nakuru kumekuwa na hiyo majibizano ya viongozi kadhaa, akianziwa na governor, even the first gentleman huyo bwana yake, pia kuna mwingine hata Gikaria amekuwa wakimjibu, lakini ukiangalia kiini cha haya maneno na ni kukosa adabu, wakati hata kwa jamii yetu, hata kwa jamii yoyote, ambapo unamrudishia kiongozi wenu hadharani.
Kwa sababu maneno ambayo anasema wananchi wamemwambia. Ukweli ni kwamba mikutano yote ya Ol Kalou ilikuwa inafanyiwa pale huu mkahawa wa huu waliweka the new one. Unajua kule Ol Kalou tulipoteza maisha ya vijana wawili.
Yeah, unfortunately.
Na tunajua kuna watu hapa kaunti viongozi walikuwa kule na walikuwa wanapeana pesa ndio tupigwe. Nyinyi mliona, Kenya yote iliona venye wananchi wa Karau walidhulumiwa kwa kudharauliwa. Kwa sababu walikuwa wanakataa na uongozi wa kiimla. Wakati kiongozi wetu anamwambia ulifanya vibaya kama kiongozi wa Nakuru kwenda kupiga jirani yako, ni makosa gani Rigathi Gachagua amesema mheshimiwa? Wakati anakuambia usikuwe na hii mkutano ya kutupangia kwa sababu ni sisi tuko Ol Kalou na sisi ni maneighbors na sisi tuko familia moja, ni makosa gani amefanya? Akiambia Gikaria wacha kupanga pale Mirangine, sisi ni wa familia moja, ni makosa gani Mheshimiwa Rigathi Gachagua amefanya? Kwa hivyo kuna watu wanaogopa ukweli ambao wananchi wanamwambia. Tunajua uongozi wote wa kaunti, lakini sitaangazia kwa sababu kuna wenye wanakuja, wenye wanasimama ugavana, tunajua venye wataendelesha. Na nimefurahi sana. Siku ya leo nimepigwa simu na the sitting MCAs and we shall have a meeting with them next week. Na mimi nikawaambia kwa sababu ninyi mko pale, hii mtu afadhali tungeimpeach wakiwa na deputy governor wake, kwa sababu mimi sioni kitu inaendelea Nakuru, wananchi hawaoni kitu inaendelea Nakuru. Kwa hivyo hakuna uhasama kati yetu. Kama wangekubali ile makosa wamefanya na wakili kwa wananchi, wananchi wapeleke ripoti, hatungekuwa na hizi aibu wanajaribu kutusi kiongozi wetu mwenye anaambiwa haki na ukweli. Kwa hivyo tunatarajia hii mkutano tunakuja ni wa amani na hakuna kiongozi atatuingilia. Lakini kama wewe ni msaliti, ni wananchi wamesema sio kiongozi wetu.
So tunatarajia kama kuna wasaliti, quote and quote, tutasikia wakitajwa katika hiyo ziara.
Wacha tusikie kama wananchi wamefikia kiongozi amewaambia na already najua wamemwambia, ujue huyu ni msaliti wetu, wewe pengine tuambie. Lakini yeye ziara yake ni ya kuja kutufunza mahali tumebakia, tukiachiwa tuendeleze. Na pia tunapenda amani sana. Na mimi nashukuru the chairman of Elders Council kwa sababu wao ni wa kitaifa na wenye wameungana na elders wote wa Bonde la Ufa wanajaribu kupreach amani na wako katika kitengo chetu na wameingia na kusema tukuwe na amani. Na mimi naomba amani hizo siku mbili. Mheshimiwa Rigathi Gachagua kiongozi wetu atakuwa hapa Nakuru.
Naam. Okay, shukrani sana. Umesema kwamba mna wawaniaji watatu wa kiti cha ugavana na pia useneta, woman rep. Muna promise hawa watu kwamba kutakuwa na free and fair nominations mwaka ujao?
Hiyo hata siwezi shida nikiifafanua kwa undani. We had a typical example yenye tulifanya Ol Kalou.
Unajua inaweza kuwa ni kwa sababu everybody was looking at you.
Hapana, hapana. Sisi hatufanyi kitu ndio mtuone huku nje. Tunafanya kitu ambacho tunaamini. Na viongozi hao wao ndio walifanya hiyo, inaitwaje? Walifanya hiyo nomination, waliongoza hiyo nomination. Viongozi wote wa DCP wao wenyewe walijionea. So matarajio yetu na ombi letu, na tutafanya kila jitihada. We shall put a proper secretariat. Hata ukikuja kama ndugu yangu, mimi sikujui. Wananchi waamue, watupatie, kwa sababu that will be a mini election. Ukichukua tikiti ya DCP tusukume, tuende national, tufukuze Kasongo. Yeah.
Okay. Haya. Sasa katika hii ziara ya Bwana Rigathi ulituambia kwamba haishii hapa kwa sababu wewe unasimamia The Rift Valley region as well.
Yes. Yeah.
Kuna mipango ya kuona akiingia mahali kama Kericho, Bomet, Baringo na sehemu zingine ambazo kimsingi sana huwa ni ngome kuu ya Rais William Ruto.
Tukisema ngome ya Rais William Ruto, hatuwezi sema hii ni ngome yake.
Tutasema vipi?
Hii ni Kenya. Wananchi wote wamemkataa. Nimeketi chini na elders na viongozi kutoka Baringo. Tunajipanga. Nimeketi na elders kutoka Uasin Gishu. Tunajipanga. Nimeketi na elders kutoka Trans Nzoia, hizo area zote mpaka Kericho, mpaka Narok, kila mahali. Na hivi karibuni baada hii ya ziara ya rais wetu wa sita, tutatoa hiyo ratiba venye atatembea, kwa sababu yeye ni Mkenya na yeye ni mwalimu wetu wa Kenya, lazima atatembea kila eneo la Rift Valley, na sisi tuko tayari kumshika mkono. Kwa hivyo hii ilikuwa matayarisho, najua hiyo yote imepangwa na iko katika ratiba. Yeah.
Okay. Katika hii kaunti ya Nakuru imekuwa ikisemekana kwamba kuna watu ambao ama there is a big hand somewhere ambayo huwa ndio ina dictate vile mambo yanafanyika katika kaunti ya Nakuru, na si kuanzia this regime, imekuwa ni kitu imekuwa ikihappen miaka baada ya miaka, mara wakati wa uchaguzi viongozi kama nyinyi mnakaa chini mnasema sasa gavana, tutachagua gavana kutoka Mlima Kenya, mdogo wake kutoka upande wa Rift Valley, woman rep kutoka upande huu. Hayo maneno ambayo ni kama the county inapangwa kutoka somewhere else, tutaona yakibadilika katika uongozi wa chama cha DCP, kwa sababu it has been like that. Nadhani hata sasa kuna watu wanateta na kusema kwamba the county is being run from somewhere else.
Ukweli ni kwamba tukijiangalia sisi kama wakazi wa Nakuru, tunajua kuna watu fulani huketi mahali wanajipanga. Na ukiangalia katika TNA tumekuwa na Jubilee, tumekuwa na UDA sasa. Ukiangalia mpangilio huo wote venye viongozi wamekuwa, sisi tumekuwa pale. Kama ni mbunge, wanakorudi na governor, anasema nitafanyia kampeni ya MCA fulani. Ikifika nomination, they push whatever they want. Na sio vibaya. Lakini kama hufanyii wafanyikazi kazi, hufanyii wakazi wa Nakuru kazi, hata kama wewe ni ndugu yangu, wewe si muungwana. Katika chama chetu cha DCP hakuna mtu yote atakubaliwa kukuwa na that privilege ya kusema huyu ni fulani apewe, huyu ni fulani apewe. For once and for all, and I want to kuambia wakazi wa Nakuru, tumepata nafasi kuu sana, tumepata nafasi kubwa sana, na tumebahatika sana kupata nafasi mzuri katika chama hichi cha kitaifa cha DCP, kukuwa na uhuru na haki wa kuchagua viongozi ambao watakaotusaidia pale mbeleni. Kwa mfano, hatutaki one term governor, hatutaki one term senator. Ni kama huyu tunakugojea, tunatoa, tunaweka, tunaambiwa tuweke huyu. This the time that kiongozi wetu wa DCP Rigathi Gachagua amepea watu wa Nakuru nafasi ya kuchagua viongozi wao wenye wataongoza kutoka MCA mpaka governor, na hakuna mtu ataingilia. Kwa hivyo pale wananchi ambao wanatusikiza watatusikiza hapo mbeleni tukiongea kuhusu hii maneno tutaanza kuongea na kusema, wajue wako na hiyo nafasi.
Naam.
Ukiwa mama, ukiwa mbaba, ukiwa guka, ukiwa shushu, ukiwa kijana, ukiwa mtoto, una haki yako sasa, kwa sababu chama cha DCP kimekupatia haki. Usikize Wakenya, usikize hawa viongozi, msikizane, museme huyu ndiye tutapeleka bunge ya county, huyu ndiye tutapeleka senator, Huyu ndiye atatupeleka bunge, huyu ndiye governor na huyu ndiye atakuwa rais wetu.
Kuna watu ambao wamekuwa wakisema kwamba mwaka wa 2027 Wakenya hawatachagua suti. Sijui wewe kama coordinator wa chama ambacho kinaonekana ni kiko na mashiko sana, ni maoni yako ni yepi?
Na hiyo
Unakubaliana nao kwamba si lazima watu wachague suti, ama bado unapigia debe kwamba wachague watu wa chama chako cha DCP?
unajua tukiendelea venye tunaendelea, suti itakuwa moja. Na suti itakuwa DCP na itakuwa one term. Venye tunaendelea, suti ni mo na suti tumesema ni one term. Sasa hii one term kiongozi wetu ndiye atatuelekezea venye tutafaa. Tumeelewana? Lakini suti yetu kwa saa hii ni
One term.
one term.
Okay. Nikubalie niulize swali hili. Iwapo Rais Ruto atachaguliwa tena, iwe United Opposition imepoteza kwa njia moja ama nyingine, chama cha DCP kitakuwa wapi?
William Ruto kampeni yake ataifanyia Sugoi hapo Kilgoris. Yeye ameenda kudanganya Wamasai pale na ataifanyia pale State House. Kwa sababu kuna Mkenya atakubali kuja mdanganye tena.
Kuna Wakenya bado wanamwamini kulingana na opinion polls, bado ni yeye anaongoza.
Mimi nataka unipatie wachana na opinion poll. Zimedanganya Raila mpaka ameenda kaburi. Kwa sababu ni watu fulani wanaketi pale, unataka kuchenga mwenzako. Hizo opinion tunajua venye zinafanyagwa na watu venye wanafanya. Sisi ni watu tumeenda shule na tunaelewa. William Ruto will be one term president. Na si kwa sababu tunamchukia. Na tulisema hata wakati nilikuwa hapo Kambi ya Moto tukiongea na wazee, nikawaambia Wakenya hawachukii Kalenjins. Hata hawana vita na Kalenjins. Kwa sababu venye sisi tunateseka ndivyo wanateseka. Sisi mtu ambaye tuko na shida na yeye ni huyu, na huyu ndio shida yetu sisi wote kama Wakenya more than 50 million. Na wote wanakubali. Kwa hivyo suti yetu ni moja ya kuambia huyu mtu nyumbani mapema.
Nauliza iwapo, because unajua siasa inaweza kuwa ni competition, unaweza shinda ama ukashindwa.
Hiyo unajua mimi hiyo iwapo sisi hatushindani, na ndio maana tuko tofauti sana.
Hamshindani, what do you mean?
Sisi hatushindani. Sisi kama Wakenya tumeungana tufukuze huyu mtu, ni wapi ataingilia arudi tena? Na sisi hakuna mahali tunaweza shindana na yeye.
I think unapotelea hilo swali, daktari.
Hatushindani na yeye. Ni Wakenya wanashindana na, ni yeye anataka kuonyeshana, anataka kushindana na Wakenya. Lakini already Wakenya wamemkataa.
Alisema akiwa Naivasha, they must, actually alitumia jina lazima, na akasema kwamba they cannot imagine, quote and quote, we cannot imagine losing this election.
Kwa sababu wanajua, unajua mwizi na muuaji akijua kenye kimbongoja pale mbele
Naam.
lazima afanye juu chini na aanze kuonyeshana lazima nipate hii kwa sababu najua nikikosa kupata nitafungwa, nitanyang'anywa na itajulikana ile maovu yote nilikuwa nafanya. Sasa kuambia hao walikuwa wameketi chini na kule ndani nilipata mnogonezo, walikuwa vita tupu. Sasa wanasema sisi tumekula na tumeiba na tumeua na tumefanya vile vibaya na tumejaribu education, lazima turudi kwa sababu Wakenya watatufukuza na watajua ile mambo yote tulikuwa tunafanya. So lazima tufanye bidii tuone kama, lakini matarajio yetu kama Wakenya sisi na kiongozi wetu Rigathi Gachagua na venye anatufunza, hakuna mahali William Ruto ataingilia, kwa sababu hata wakitoka huko hakuwa kichwa moja
Samraz Duta anasema Kim, wachana na hiyo iwapo.
kabisa. Mwambie huyu, because Waswahili walisema sijui kama hii ni msemo wa Kiswahili, lakini huwezi kuwa mwerevu na mjanja kuliko watu wote.
Lakini unajua tu it's just a genuine question.
Na mbio za sakafuni
Kuishia ukingoni. Haya, sasa nataka tutamatishe. Bashir Bush Ananiambia one term all the way. Haya.
Oh, huyu ni mwania waji wa MCA.
Okay.
Is a Gen Z, kiongozi wa Gen Z.
Naona wameingia hapa wengi. Ah. Haya. Chemu Mutai, mimi niko nyuma ya Wambui Ndiritu. She is among the best incoming young leader in Nakuru County, very eloquent and intelligent lady. Haya, asante sana. Haya. Wacha tuone. DCP with fair nomination. What a good party, Riggy G hoye. Irene Wairi.
We'll make sure that we'll have the best.
Ehe.
We will filter. I was happy today when nilifurahi sana wakati nilikuwa nafanya hizo minong'onezano kule mitaani. Kwa sababu ukinipata mitaani huwezi jua ni mimi. Unapata tu kamzee na kafimbo pale tunaongea. Nilifurahi sana kwa sababu wananchi wanasema hata wale wa kiwango cha chini, raundi hii tuna filter ile kuchunga,
Ni nani anachaguliwa?
ni kama ile kuchunga gold isipite, kwa sababu ni dhahabu. Ndio tuchunge hawa watu wabaya, tubaki na watu wazuri.
Haya.
Yeah.
Our party, our pride, tuned from Subukia, Honorable Njeri Joyce. Asante sana, shukrani. Mdaku Francis nimekuona na ninaona Joe Mwangi, karibu sana Nakuru County, His Excellency Rigathi Gachagua. Asante sana. Sam Mwangi anasema a great conversation.
Thank you.
Tuned, Rigathi is doing a wonderful job of injecting. Na kuna mwingine alikuwa ameniandikia akasema, Kim, stop saying it's political meetings, it's injecting meetings.
Ni za mafunzo.
Haya, okay.
Siasa safi.
Haya. John Muthoni anasema good night, good insight sir.
No,
We are waiting for the boss on Friday tufunzwe kabisa.
yeah. Thank you, thank you.
Haya. Na anasema ako ndani ya mitambo. Nimeshukuru sana. Wanjiku anasema habari za jioni Kim na mgeni. Nimeangalia watu wote wanasimama gavana Nakuru and I can say if DCP hawatapata a serious aspirant they will be beaten 9-0.
We have serious aspirants. Viongozi wetu wenye wa saizi wameonyesha ukakamavu na saizi waende waangalie kwa ground.
Naam.
Wametoa magari, wamefanya nini, tumefanya branding, kila kitu. We have serious aspirants. Na let me tell you, it will be a one term. Wacha tumalize hii, tuanze kukuja hapa, tuanze kuongea na tuanze kufunza watu wetu.
Ehe.
Hii tunaifanya, hata sio aspirant wanaifanya, hata viongozi, kila mtu atakuja na kuja nasema yake, kuelimisha mwingine, kuelimisha mwingine.
Naam.
Tutaenda nyumba kwa nyumba hapa Budaraufa mpaka tupate.
So unasema mko na a serious aspirant.
Tuko na serious aspirant wenye wako saizi, they are serious. Well, let me tell you, kama hujawahi fikiria kusimama wewe, mimi nimesimama na GNU pale Elementaita, nikaenda kusimama na UDA pale Gilgil, wakanipokonya. Tumeelewana? The moment you think you're a leader na uweze kuanza safari ya kusimama, wewe ni kiongozi. Na hawa ndio ambassadors wetu. These are our banners, these are our posters, na tunawaheshimu sana viongozi wa DCP hapa Nakuru.
Okay.
And we have very serious aspirants. And we are going to parade them on Friday and on Saturday here in Nakuru County.
Aya. Maria Gatona anasema watching Mugathe, welcome sana. Na Murage Sam pia anasema karibu sana Muhesh. Jeremiah Njoroge anasema swali langu ni kwa uongozi wa DCP ya kwamba wataruhusu watu kutoka kabila zingine wengine waingie DCP kweli ama kitakaa chama cha Wakikuyu?
Sasa nikuulize, na tumeongea sana hapa.
Ni Bwana Jeremiah Njoroge.
Jeremiah, wacha nimuulize, na nataka arejelee mazungumzo yetu ya mahali tulianzia, na nitamjibu tu kwa unyenyekevu.
Naam. Yes.
Saa hizi nimetoka kambi ya moto, nikaambiwa huyu kiongozi wetu, huyu mtoto wetu anaitwa William Ruto anakuja hapa, anatuongelesha na Kikalenjin. Sisi tunamwambia venye umetuambia na Kikalenjin, hebu rudia maneno yako kwa Kiswahili Wakenya wote wasikie. Sijui kama umeelewa? Kwa sababu Rigathi Gachagua akiongea na lugha yake ya jamii pale, anarudi kutafsiri na
Kiswahili ama Kiingereza.
lugha ambayo Wakenya wote watasikia.
Naam.
Kwa sababu yeye hatudanganyi, anatuambia ukweli. Wewe umekuja kutuambia sisi wewe ni wetu na hakuna kitu umetufanyia. Ulienda Ol Kalou ukachimba ukafanya maneno yote ile ulifanya. Dikil Ulitupatia unga tu na kutuhonga na kutuambia na uongo. Na hiyo kiti ya Dikil najua mimi tulibiwa kwa nilikuwa pale. Najua venye kulienda, lakini tutakuja kuongelea hiyo maneno kwa sababu haiko katika mada. Chama chetu cha DCP ni chama cha taifa. Niko na mbunge anasimama Kapseret. Yes. Niko na mbunge anasimama Turbo. Niko na viongozi wanasimama hapa Baringo.
Aha.
Na ukiangalia Masaini, enda mpaka Kisumu tuko na coordinator huko DCP wako huko na tuko na viongozi ambao wanasimama na kiti, na chama cha DCP pale. Mombasa tuko na wao. Chama chetu cha DCP si lazima kingeanzia mahali. Na chama chetu cha DCP mahali kilianzia ni vizuri kilianzia mlima, lakini chama chetu ni cha kitaifa. Na utaona wote wakirudi. Wabuyu unasema Marobo ni wa ametoka huko Mombasa, Lamu.
Lamu. Ni women rep wa Lamu.
Wote wameweza kurudi.
Naam.
Unaona? Chama chetu kinaendelea kila mahali. Chairman wetu ni Masai. Mr. Pasim. Deputy Secretary General ni Masai. Our Executive Director Hezron Obaga ni Mkisii. Deputy Chair ni Mkikuyu. Ukienda uangalie kwa ratiba yetu wote ambao wako hapo is the face of the Kenya.
So in short unaambia Jeremiah kwamba chama kimeenea sehemu zote za Kenya.
So our party kimekuwa na kimeenea na kimekuwa a national party that everyone can vie with it.
Okay.
Yeah.
Haya, Elburgon is watching. Mtaingia Elburgon?
Elburgon hapo.
Okay.
Elburgon hapo, hapo Kiple.
Ndiramwirorera twina family yakwa yothe ni mũratũtwara wega. Huyu ni Felicia Nyawira, anasema anatuangalia ama anatazama pamoja na familia yake yote. Na anasema tumempeleka vizuri sana. Bwana Peter Ngunju anasema welcome to Nakuru County, Rigathi Gachagua. Nashukuru sana. Aha, wacha tuone hao wengine wanasema vipi. Samraz Nduta amerejea, anasema ni murashira wega. Na pia unasema ati sema confidence.
Kwa sababu tunasema ukweli.
Anasema unajiamini sana.
Ni ukweli. Unajua ukweli ufichi. Lakini uongo unajaribu kupalilia.
Naam. Honorable Kiplangat, George Kiplangat anasema anafuatilia mazungumzo haya siku ya leo. Haya, nataka tutamatishe maana muda wetu umekwisha na tumeketi hapa karibia masaa mawili. Lakini hatuwezi toka hapa kabla sijakupea nafasi uambie watu wajitokeze sana katika ziara hii.
Nashukuru sana Lady TV na tutaenda tukiongeza hizi maongezi yetu na nitawatembelea hivi karibuni.
Naam. Yes.
Asante sana kwa muda.
Mara kwa mara. Naam.
Ningeomba wananchi wote wa Nakuru kwa hizo stopover ama zile sehemu ambazo ni rasmi tutasimama, muweze kujitokeza mapema. Tutakuwa pale Gilgil CBD, tutakuwa pale Gilgil, Barnabas, Free Area, tuende pale Nakuru West, pale Soko Mjinga na pale 140, tukuje kama tumepanda tumalizie hapa Kano House. Kwa hivyo naomba kuanzia masaa ya asubuhi, hiyo ni siku muhimu sana kwetu sisi kumlaki kiongozi wetu na profesa wetu ambaye anaendelesha ziara yake ya kutufunza kama Wakenya. Siku ya pili tutaanzia pale ofisi, twende tufungue ofisi, tutoke hapo twende Njoro, tutoke hapo twende Elburgon, twende Molo, tumalizie pale Rongai. Na nadhani nimeiongelea kwa undani.
Kwa undani. Naam.
Wasikize aspirants, wanajua venye tumepangana, na hakuna registered aspirant hata ongelesha wananchi wake ama wananchi wa Nakuru katika sehemu ambazo zinahitajika. Kama ni Naivasha, governors, senators, women rep, MPs wa Naivasha, MCAs. Tukikuja pale Gilgil ni MPs wa Gilgil, MCAs wa Gilgil na governors na senators na MCAs na women rep.
Na woman rep.
So huu utaratibu utafuatwa. Kwa Kwa hivyo usikimbie kutoka Moro ukimbie Naivasha, hautapata nafasi ya kuongea kwa sababu wewe sio kiongozi wa eneo la Naivasha.
Okay.
Unaona sasa?
Naam.
Usitoke Gilgil ukimbie Nakuru East ukidhani utapatiwa nafasi, wewe si wa East, kaa hapo kwako. Kwa sababu hapo ndipo tunataka watu wako waelimishwe, uachwe na wao hapo, mkiongea, mkifanya postmortem, ndio next time tujue venye tutabadilisha syllabus ama tutaongezea ama tutakaa pale pale, ndio ya pale mbele.
Ndio kuna watu wako at the end of the day. Tuliona wakati uliopita mlikuwa na other sijui niwaite principals wa vyama vingine ambao walikuwa mulikuwa pamoja na wao. Wakati huu itakuwa ni Bwana Rigathi Gachagua peke yake.
Kwa ni yeye wametuma profesa akuje asomeshe, kwa sababu ni yeye unajua anapanga maneno vizuri, na wamemwambia akuje kwanza atembee, watarejea, kwa sababu walikuja the other time wakasema wampatie muda ndio akuje peke yake aweze kuwafunza, alafu tena wakuje wawekelee msumari.
Okay. Haya. Shukrani sana, naona comments ni mingi, nimepitia tu kadha wa kadha. Najua tutapata nafasi nyingine ya kuzidi kuzungumza haya mazungumzo na mengine mengi ambayo yatazidi kutukia. Nichukue nafasi hii kukushukuru sana kwa kuja na kuwa pamoja nasi.
Asante sana.
Na naam.
Na siku nyingine mkiniita nitakuja kuwapatia maneno.
Asante sana. Thank you. Thank you very much.
Sawa, asante sana.
Mwiroreri, reke tukinyie hau. Rũciũ tũrokanĩre thinacara cia rũcinĩ na kuna rũciũ tũgakorwo twĩna mũgeni witũ wa ikereka rĩa mbere na rĩa kerĩ. Twakorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ thabarĩ ya mũgathe Rigathĩ wa Gachagua. Twakorwo twĩna mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa OMP kũrĩa mwena wa Njoro ithaa-inĩ ritũ rĩa kerĩ mũthenya wa rũciũ. Tũgathiĩ na mbere na kwaria nayo Njoro ĩthagathagĩte atĩa kwamũkĩra mũtongoria ũyũ, na ningĩ tũgĩcira maũndũ mangĩ megiĩ ũteti na ũtongoria, na makĩria mũno ũrĩa ũhutanĩtie na mbeũ njĩthĩ. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Kim Mwangi, wendithirie ũtukũ mwega, Ngai enda na gĩakinyanĩria tũkĩgomana mũthenya wa rũciũ, tondũ thiĩ na wega na tigwo na wega ciĩragwo itigiragia andũ makonana. Gĩa na ũtukũ mwega.